Yeye mwenyewe hupenda kusema mwenye kilanga hapewi pole. Usipende kuidharau bajaji, ndege haiwezi kakufikisha nyumbani. Mwite Simba Ulaya almaarufu kama Pasi Mingi Mingi, Pasi Milioni. Tumemtembelea asubuhi ya hii leo kujua furaha yake iko vipi. Anakwambia uhakika wa medali upo, ila wanachokiangalia ni mafanikio ya kutwaa kombe la shirikisho barani Afrika. Tupo hapa kusikia mengi kutoka kwa Simba Ulaya Pasi Milioni. Hali yako iko vipi?
Ebara fresh fire moto mambo mukide danga che shega. Namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, niko fire, niko moto. Jafet, jana kama kawaida ni Jumapili ya pili ya Pasaka. Kama kawaida yangu Jafet, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nimeshiriki ibada, nipo ndugu yako kama unavyoniona, nimemwomba Mungu wangu, amenipa faraja, nimeenjoy, nimefly balozi wa Grant, niko na afya njema. Yani leo neema, leo toka
Medali bado. Wewe una medali ya CAF. Hii Simba Ulaya umeitoa wapi?
ndio ubaya ubwela, yani ubaya ubwela ndio ushaanza bro.
Hii ndio 93.
Bro. Nataka kwanza niwape shukrani wana Simba wote tuliobahatika kwenda Zanzibar kwenye mechi yetu ya kwanza na Stellenbosch. Ile mechi wale wote walikuja pale Zanzibar na watu wa Zanzibar, Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla, ndio iliyosababisha mimi leo hii na medali ya kafu hii hapa.
Mechi ya kwanza
Ile medali ya kafu tayari ninayo,
nusu fainali.
kwa sababu mechi ile ndiyo iliyosababisha sisi twende fainali wana Simba. Kama wewe ulikuwa unatamba unatambia medali, sisi medali tayari hapa tunayo, na lile kombe la kafu shirikisho tunalileta hapa Tanzania. Kitakachobakia ni kulibeba tu.
Kuja linakuja, waelewe hivyo.
Kuja litakuja. Kuja lazima tunalileta kombe.
Maana unajua kombe halijawahi kukanyaga hii nchi.
93 lilikanyaga. Simba ndio chanzo la lile kombe kulileta. Watu wakasema hamna
Kwani 93 Simba walichezea uwanja wa Shamba la Bibi pale?
shamba la bibi.
Okay.
93 ilikuwa kila anaingia anapewa tiketi, unakata tiketi na unapata kanga kwamba Simba bingwa.
Oh.
Simba wote walikuwa uwanjani, haijalishi wewe uko timu una mapenzi ya timu gani, lakini lazima upate na kanga.
Na hiyo umeishuhudia 93.
Kwa macho yangu, lakini kila nilikuwa nikimwambia tumeingia, alikuwa oh, hilo sura ya Biola, hilo sura Stella nani.
Bisha.
Sasa tukakumbuka yale yale tulicheza na Stella ya Toa na hawa South Africa, Stella Buch, tuka asira zetu watu sema wakujua, tukawajua huyu Stella na Stella, huyu Stella wa Cote d'Ivoire na Stella wa Porto de Sol South Africa.
Stella Boch. Akina Stella mkawajumuisha.
Hawa wote wakina Stella watatujua Simba ni timu gani.
Wakakutana mwanaume mnyama.
Bro, nimefarijika sana na enjoy sana na fly sana sana. Nachoomba wana Simba wenzangu, tusiwe kama wale, ukisoma maandiko kuna walikuwa wenye ukoma 10 wale.
Karudi mmoja tu.
Umeona
9 wote hawakujulikana walikotokomea.
Baada ya kupata faraja. Kwa hiyo sasa, na kwa nini nasema hivi? Tulitumia nguvu kubwa sana kumwomba Mungu. Tulitumia nguvu kubwa sana kumwomba Mungu. Basi tujitahidi kurudisha shukrani zetu kwa Mungu wetu kwa hichi alichotupa. Wako watu waliokuwa hawajalizika. Tuache wasilizike hivyo hivyo. Mioyo yao imekunja. Kama mjomba Chogero ndo nasikia kaongea live. Oh, mjomba Chogero kaongea live.
Chogero.
Oh, yule mwamuzi ina steli achongewe kinyago. Sasa mimi najiuliza achongewe kinyago kitakachofanana na yeye mjomba Chogero au tumchonge kinyago cha kufanana nani?
Huyo mjomba wako Chogero ni wa Mzaramu hapa Dar es Salaam au?
Atuambie. Wapa hapa mwana wa Bano mjomba Chogero.
Nikajua yule wa Lindi.
Mjomba Chogero. Yeye katika watu ambao leo imewauma na ashaongea Simba akienda fainali akichukua ile kombe tutakalia wapi? Tunachotaka kumwambia mjomba Chogero, hii Simba ni nyingine kabisa, sio ile ambayo yeye alikuwa anaifikiria ya kuendeshwa kwa remote. Hii ina wachezaji wenyewe ready wa hali ya juu, watu wanajitambua, watu wanajielewa, watu wana uchungu. Yaani ile spirit ya ubaya ubwela iko kwa wachezaji wote. Na kama sisi mashabiki wa Simba Sports tuna ile confidence, yani ile ya kuamini, ya kuongea kitu ambacho unaamini kabisa kwamba hichi hakitoharibu taratibu na sheria za nchi yetu. Ubaya ubwela uko pale pale bro.
Pasi Milioni.
Ya.
Ulikuwa miongoni mwa watu ambao Tunazungumza mwaka uliopita unailinda sana timu kwa kuwatetea viongozi wa Simba Sports, na wengi wakaona wewe kuna namna ambayo unanufaika na uongozi, pengine labda kwa kupewa visenti na kuingizwa uwanjani bure. Nini ambacho ulikuwa unakiona kwa viongozi wa Simba Sports na nini ulikiamini toka awali kwa kikosi cha Simba Sports kuamini inaweza ikawafikisha kwenye nchi ya ahadi?
Kwanza bro, ukishiriki sana ibada, yaani ukibahatika kushiriki ibada, Mungu kuna vitu ambavyo anavyo kuonyesha, na ukishiriki sana ibada huwa unasimamia kile kitu ambacho unachokiamini wewe. Sasa pale watu watakuwa wanaangalia PASI MILLION alichokuwa anakisimamia kweli kilikuwa kina mashiko. Mimi ndio mmoja wapo kati ya mashabiki ya kuambia mashabiki wenzangu kwamba viongozi tuliokuwa nao hawa wana uwezo wa hali ya juu kuitoa timu yetu pale ilipotoka kuipeleka pale tunapopahitaji kwa kupitia mwekezaji wetu tajiri kijana Mo Dewji. Isipokuwa hawa asilimia kubwa wachezaji performance yao haionyeshi matumaini mbele ya safari tunakwenda wapi. Wapo walionielewa, sio siri, wapo walionielewa, maanake vitu kama vile sio kila mtu atakuwa anakuelewa, lakini wapo walionielewa. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, kama kakaangu Juma Katenga wa Dodoma alinielewa, Mlisho Transporter Mwanza Kamanga Feri walinielewa, mzee wetu nafikiri wa Oman, Said Seif Oman. Wako watu walionielewa, wengine wako nje ya nchi kabisa, huwezi kuamini, sio bara la Afrika. Atlanta Georgia, Augusto Kabaraka walinielewa pamoja na kijiji chake cha watu ambao, na asilimia kubwa ambao watu ambao wako nje ya hapa Afrika Mashariki na Kati. Namshukuru sana Mungu, wengi sana walinielewa. Na nilichokuwa nawaambia mimi hao wachezaji, unajua mimi kwa mfano kama ninavyosafiri, nasafiri kwa gharama zangu kwanza moja. Hakuna kiongozi labda anaweza akakupa hela hii safiri hapana hivi na hivi. Na ndio maana mimi wakati natetea viongozi wangu wale wengine ambao walikuwa wananielewa, kwa mfano kama mmoja hapo Samiri Likupila Dangote, wakati tunarudi nafikiri kuna mkoa tulikuwa tunarudi, aliweka tukawa tunaimba kabisa, tuna imani na Mangungu. Yani tulikuwa tuna imani naye tukijua atatupeleka wapi. Watu oya oya, lakini pamoja tulikuwa tunaimba ile nyimbo, wako walikuwa wanatubeza. Oje mle mle wapo wengine walikuwa wanatubeza ile nyimbo, nyie nini mnajipendekeza.
Mle mle kwenye gari. Nini bwana? Mnatupigia kelele bwana.
Tukamwambia hapana, viongozi tuliokuwa nao wana uwezo wa kutupeleka pale tunapopahitaji. Sasa hivi haya wana Simba, hatuna sisi deni tena na Mangungu, hatuna deni kabisa na Mangungu. Wana Simba walikuwa wananifuatilia mimi, sasa ndio washaona kweli PASI MILLION alichokuwa anakiona ndio kile ambacho kinachokwenda. Kwa kupitia mwenyekiti wetu wa wanachama Murtaza Mangungu, kukaa na mwekezaji wetu, kukaa na viongozi wote kwa ujumla, wakaona kabisa kweli ya wachezaji uwezo wao lobo lobo zimezidi. Wakatoa karibu wachezaji wote, tukabakisha wachezaji wapatao kama watatu au wawili ambao ndio tunao sasa hivi ndio wanaanza kikosi cha kwanza. Yaani sana sana ni waje hawa baada ya kutoa wale wa lobo lobo. Tukakubaliana wote, hata kama Telo Mbaya wana slogan yao, tumekubaliana tunajenga timu. Ndio slogan yetu ilikuwa, tumekubaliana tunajenga timu.
Timu.
Isipokuwa alichotufanyia Ufadlu David Guardiola Mwembamba kaja kutusurprise. Yaani katufanya kitu ambacho hakuna mwana Simba ambaye alitarajia, aliyekitegemea. Huyu bwana kama katudanganya kusema Simba asilimia 60 sijui 40 na ngapi.
Bado haijatimia 100.
Sasa mimi najiuliza ikifika asilimia 80 pata kuwaje?
Inakuwaje?
Fadlu David bro, kwanza mimi bwana, swali lako ndo nafikiri nimeshakuelewesha na wana Simba walionielewa wamenielewa kwamba kwa nini mimi nilikuwa natetea viongozi.
Wamekuelewa.
Majibu ndo haya hapa. Murtaza Mangungu hana tena deni na wana Simba, hana deni tena na wana Simba, katupa bonus na yeye, tuko final na ili kombe tunalileta. Umeelewa? Kombe la shirikisho tunafanyaje? Tunalileta katika ardhi ya Mama Samia Hassan Suluhu. Na hicho ndo chanzo cha mimi kuanza kutamba.
Kumekuwa kuna minong'ono, na hii minong'ono inatokana na kile ambacho mashabiki wa Simba wanaona kama wapewi haki kwenye swala la uchambuzi, na imekuwepo minong'ono ya wazi kutajika kwa majina ya baadhi ya wale ambao ninyi mnadai ni wachambuzi hawaipi heshima hiyo Simba Sports. Kwa hapa ilipofika sasa inabidi waizungumze kwa heshima zaidi.
Inategemea. Lakini itafika nyakati, ukisoma vizuri maandiko, itafika nyakati kila goti litapigwa.
Okay.
Yaani haya ipo kwenye maandiko.
Itafika nyakati kila goti litapigwa na kila goti litakiri, kila ndimi kila ndimi itasema ukweli jinsi ulivyo.
Kila goti kinywa
Wa kweli sasa ndo watajulikana, magumashi watajulikana. So wote watakasema Bwana Bwana watakaonja ufalme wa mbinguni. Hiyo bro, maandiko juu yana mstari mpana hadi uelewe. Ndio maana mimi nakuaga na slogan yangu ya kusema mshamba aelewi. Wale wachambuzi mimi siwezi nikalaumu. Siwezi nikawalaumu.
Kawala.
Itafika hatua wao wenyewe utawaona wenyewe, utatambua kwa matendo yao. Kumbe huyo alikuwa anaongea hivi labda kwa akili yake mwenyewe binafsi, kwa akili labda kushikiwa. Ndani ya Simba kwa mfano sasa hivi ukiangalia timu yetu jinsi ilivyo, wapo wengine mashabiki ambao wanajifanya Simba, wanavaa jezi za Simba, bado wanatuponda. Kuna Mungu, kuna shetani. Shetani ana wafuasi wake. Wewe mtu wa Mungu, kila utakavyoelezea habari za Mungu, mtu ambaye mwenye chembe chembe za kishetani, hata ufanye nini hawezi akakuelewa hata mara moja.
Akuelewe.
Yaani wewe mwenye chembe chembe za kishetani, hata ufanye nini,
Hawezi.
Ukiambiwa habari za Mungu huwezi hata kuzielewa. Kwa mimi bwana nawashukuru sana wana Simba zangu, na ndio maana kile kichaka walichukua wanapita nacho baadhi wasiotupenda sisi wana Simba. Ukiongea kidogo na medali, sasa na mimi ndio naambiwa na mimi hapa yangu. Hii yangu hapa, kama ndio walikuwa wanaligia medali na mimi nayo hapa kafu.
Ya kwako.
Tena yenyewe umeiona hii?
Hiyo yenyewe kweli?
Wewe uone? Hiyo wanapata wachache hii kutoka kafu.
Hujanunua Kariakoo hii.
Ah, wapi unanunua kale
Kwani Kariakoo hizi hazipatikani kaka?
kwa Limanga.
Hizi hazipatikani.
Kwa Limanga akipata na Lindi hapana hii yenyewe.
Hii nyingine.
Hii nyingine. Kwa hiyo bwana mimi bwana namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hicho alichonipa, nimefarijika sana, nimefurahi sana. Ombi langu kwa wanasimba, ombi langu kwa wanasimba, kama tumeamua kuwa na Mungu, tuendelee kuwa na Mungu wetu. Hakika tutafanya mambo makubwa, hasa timu yetu itafanya mambo makubwa kana kwamba watu hawatuamini. Tuko nafasi ya nne.
Nne.
Hivi rais wa vilabu hapa, rais wa vilabu hapa kwetu Afrika Mashariki na Kati nani?
Engineer Hersi Said, Rais wa Young Africans.
Afate maneno ya rais mstaafu wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete, alisema kwa kauli yake, babu yake na Aziza, mheshimiwa aliongea Mheshimiwa Jakaya Kikwete, japo aliongea ukiwa kiongozi usionyeshe kama una chuki fulani na wale na hawa na hawa na hawa.
Jakaya Mrisho Kikwete.
Yeye kama rais wa vilabu, hivi Simba tuko nafasi ya nne, yeye taarifa anazo ama hana?
Zimeshamfikia.
Mbona hatupi pongezi? Tena iko hapa hapa kwetu.
Unataka pongezi?
Atuambie bwana, nataka Hersi atamke hadharani, andike hadi barua atuambie Simba Sports nakupeni pongezi kwa kuwa nafasi ya nne CAF.
Sasa anawapongeza kama
Rais wa vilabu. Yes, rais wa vilabu na kimoja wapo klabu chetu sisi.
kwa unaona hajawatendea haki.
Hajatendea haki mpaka leo, kila nikiangalia sioni Hersi vipi bro.
Kwa misingi ipi jamani?
Yeye ni mtu wa football. Basi isifike mpaka jioni mpaka timu itue, atuambie na wapongeza tena Simba kwa kuingia fainali na kwa kulileta kombe katika ardhi ya Afrika Mashariki na yani kulileta.
Yaani vile anavyofanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yani sisi tunalileta. Yani sisi tunalileta, na katika kulileta na imani na yeye lazima atakuwepo uwanjani. Lazima atakuwepo, si ndio rais wa atakuwepo.
Awepo. Kwa nafasi yake atakuwepo.
Sasa mbona mpaka leo hii imekuwaje? Kwenye ukweli naye aongee bwana, hii Simba babu kubwa, aongee.
Aandike hivyo.
Hii Simba babu kubwa.
Hapo pagumu hapo. Hapo ndio ni mwenyekiti, lakini sasa kwenye klabu kubwa.
Yes, yeye sio rais wa klabu.
Hatunazungumzia mwenyekiti vilabu vyote barani Afrika, Simba Sports na Young Africans imo ndani yake.
Yeye ni wa vilabu. Vilabu ikiwepo na Simba, umeona, na Azam na vingine vingine. Mbona mpaka leo hii hatupongezi? Yeye basi hata anitumie mimi message, namba zangu kama ana atafute popote, atume message bwana PASI MILLION na kupongezeni. Ache ubaya ubwela. President Hersi, President Hersi na kukubali, lakini ubaya ubwela tayari maji ya shingo.
Du.
Bro.
Anaitwa Simba Ulaya, pasi mingi mingi, pasi milioni. Neno lako ni lipi sasa? Timu inawasili hii leo majira ya saa 12. Neno lako ni lipi kwa wana Simba?
Neno langu kwa wanasimba, tujitokeze kwa wingi. Tutakayepata bahati kwenda kuisupport timu yetu, kwenda kuishangilia timu yetu. Miti alishajitayarisha kama kawaida. Mimi si mzee wa ubaya ubwela, nipe nani yangu kidogo hiyo.
Naona.
Mimi ni mzee wa ubaya ubwela kama kawaida yetu, ubaya ubwela uko pale pale. Alafu hii ndo kibwaya, hii ni kibwaya, hiki kibwaya.
Hiyo kibwaya.
Umeona hichi kibwaya kama kawaida.
Bana. Unakifunga hapo eh? Ubaya ubwela.
Simba hiyo, Simba hiyo.
Pasi milioni, pasi mingi mingi.
Hatari, hatari, kile mwali kivika.
Sisi tunaomba tuweke nukta hapo, maana furaha ikizidi sana inabidi uyazuie mengine kuzungumza, usije ukavuka mipaka. Tuweke akiba ya maneno. Asalamu alaykum.